Dongobesh oye! It's a big pleasure and a big honor to be here in your graduation party.
Anasema ni furaha kubwa sana yeye kuwepo katika graduation hii.
So this time we are here with 6 Germans,
Leo tuko pamoja na Wajerumani sita,
friends from our church, friends from our town, and my lovely wife.
marafiki kutoka kanisa lake na marafiki kutoka mji na mke wake.
And I can promise you there are more Germans to come.
Na anaahidi kwamba Wajerumani zaidi watakuja. Labda makofi itakuwa vizuri.
Exactly 5 years ago, my wife and I were here for the first time.
Miaka 5 iliyopita yeye na mke wake walikuwa hapa.
A lot has changed in these 5 years. A lot of development has happened in Dongobesh.
Mambo mengi yamebadilika na maendeleo mengi yametokea hapa Dongobesh.
You have now the LEA dormitory, the chicken farm, the whole school farm, everything has developed.
LEA imepata bweni, lakini vile vile na mradi wa kuku hapa, kwa hiyo maendeleo ni mengi.
And technology, we just talked about technology, will even speed up the change.
Na pia mabadiliko haya sasa tunaona pia tunapata teknolojia, na hii itarahisisha na kuharakisha maendeleo haya.
Technology changes the world,
Teknolojia inabadilisha dunia,
not only in Europe, but also in Tanzania.
sio tu kule Ulaya, lakini pia hapa Tanzania.
It's happening so fast that some people are afraid of that change.
Na inatokea kwa haraka sana kiasi wengine wanaogopa.
I think it needs some good training that young people are not afraid of technology and change.
Na hiyo inahitaji mafunzo kwa vijana ili wasiogope mabadiliko, lakini pia wasiogope teknolojia.
That's why we started also this e-learning program to support schools with e-learning.
Na ndio maana tumeanza mradi huu wa kujifunza kwa njia ya kielektroniki.
And the first school we equipped with that in Tanzania was Dongobesh Secondary.
Na mradi huu kwa mara ya kwanza kwa hapa Tanzania ulianzishwa hapa Dongobesh Sekondari.
So I would congratulate Boni and all the teachers of the secondary, what they have made out of that.
Kwa hiyo anampongeza mkuu wa shule Boni pamoja na walimu wote kwa matokeo mazuri ya mradi huu.
In the beginning, we weren't sure how well this is going.
Kwa mwanzo hawakuwa na hakika hii itaendaje.
But what happened is more than we have dared to dream.
Kwa hiyo yaliyotokea ni makubwa kuliko yale ambayo tulinuia.
We have seen the students learning more self-reliance.
Na tumeona wanafunzi wakijifunza kwa kujitegemea zaidi.
Education for self-reliance is already a big theme from Nyerere.
Na sasa Nyerere aliwahi kuzungumza juu ya elimu ya kujitegemea, na sasa tunaona kwa vitendo.
And you have done all great. I mean, congratulate.
Na wanafunzi wamefanya mambo makubwa na anawapongeza sana.
It was always happy to see that. And we want you to do even more.
Na angependa mfanye zaidi.
And you told us in order to do more, you need more equipment.
Na kwa jinsi mnapenda kufanya zaidi, mmesema mnahitaji vifaa zaidi.
So, Boni, if you could take those 12 new tablets.
Kwa hiyo anakabidhi vishikwambi 12 kwa mwalimu mkuu wa shule ili kuongeza zaidi mafunzo haya ya kwa njia ya kielektroniki.
So that's a donation from Bridge of Hope, from our organization, and that should help you to even expand further with the e-learning.
Kwa hiyo huu ni msaada kutoka taasisi ya Bridge of Hope kwa ajili ya kuendelea kuunga mkono kazi hii ya kujifunza kwa njia ya kielektroniki.
We even want the whole community to participate with that.
Na angependa jamii nzima ya inayozunguka Dongobesh nayo ishiriki mafanikio haya.
So Martin mentioned already, that's why we have an additional server for one of the public schools here in Dongobesh.
Kwa hiyo kama Martin alivyotaja kwamba shule mojawapo sasa itafaidi ambayo ni Tumati, nafikiri ametaja.
Afisa elimu educational officer here.
Kwa hiyo wanakabidhi seva. Wanakabidhi seva ambayo ndio ina kila kitu kwa afisa elimu kwa ajili ya shule ya msingi Tumati kama sehemu ya kwanza ya kufaidi pia jamii yetu inayozunguka Dongobesh.
Yeah, technology changes the world and it changes our life.
Kwa hiyo teknolojia inabadilisha dunia na teknolojia inabadilisha pia maisha yetu.
But technology cannot change our heart.
Lakini teknolojia haitabadilisha mioyo yetu.
So at the end, I want to remind us about what matters most in life.
Na ningependa kutukumbusha mambo ya muhimu sana katika maisha yetu.
And I have 3 points. The first point is
Na mambo matatu, na jambo la kwanza, pamoja.
togetherness. When Pastor Sek was in Germany, he was talking a lot about togetherness.
Na anasema tumezungumza sana wakati tukiwa Jerumani kuhusu kuwa pamoja, umoja.
So in order to be together, it might help you to do some more games.
Na tunapokuwa pamoja tunaweza tukacheza pia zaidi. Kwa hiyo mpira, anatoa zawadi ya mpira wa miguu, lakini pia na basketball, na pia nafikiri ni handball, sio?
And you are better on that than we are in Germany.
Kwa hiyo anasema na ninyi mko vizuri zaidi sasa ya kwenye michezo kuliko sisi tuliko Germany.
We can learn a lot from you.
Anasema tunaweza kujifunza zaidi kutoka kwenu.
The other part where we can learn a lot from you
Na nyingine ambalo tunaweza kujifunza kutoka kwetu,
is the second point, faith.
jambo lingine ni kuhusu imani ambayo wanategemea kujifunza zaidi kutoka Afrika.
We experience such a good spirit in the school and in the whole community.
Tunaona imani kubwa katika shule, lakini pia na katika jamii.
So I wish you growth in your faith beyond knowledge and skill.
Na wewe nawatakia heri katika kukua kiimani.
And the third point I want to make is
Na jambo la tatu ambalo naona ni jambo la msingi,
identity.
utambulisho.
Never forget you are a precious child of God.
Kwamba usije ukasahau utambulisho wako kwamba wewe ni mtoto wa thamani wa Mungu.
So I wish you God's big blessing for your life.
Kwa hiyo nawatakia baraka za Mungu kwa wingi sana katika maisha yenu.
Jesus be your guide and your friend throughout the journey that's to come.
Yesu awe kiongozi wenu na pia awe mwokozi wenu.
Bwana asifiwe.
Amen. Makofi mengi sana.
Now I have the pleasure to hand over.
Kwa hiyo sasa anayefurahi kukabidhi, kumwalika meya.
We have a special guest from Germany, the mayor of our town.
Tuna mgeni maalum kabisa ambaye ni meya kutoka mji wake.
Okay, asante sana.
Asante, tupige makofi mengi sana meya wetu kukaribisha.
Habari Dongobesh.
Salama.
I would like to address my speech particularly to the graduates.
Kwa hiyo anapenda kusema yale angependa kusema hasa kwa wahitimu.
And I would like to say hello to the guests of honor,
Kwa hiyo ningependa namsalimia ndugu mgeni rasmi,
and in particular to Martin,
lakini pia na Martin
and to the teachers of the secondary school,
na walimu wa shule
and to the parents and ancestors of the graduates.
na pia wazazi na walezi wa wahitimu.
Ni heshima kubwa kwangu kusimama hapa leo. So it's a great honor for me to stay here. That's what I said.
Yes, yes.
And this day is a milestone for you, the graduates.
Hii ni siku ya hatua kubwa kwenu wahitimu.
And probably this day is one of the days you will always remember.
Na pengine hii ni siku ambayo mtakumbuka siku zote.
Let me tell you why I believe that this day is so important for you.
Naomba niwaambie kwa nini hii siku ni muhimu sana kwenu.
And let me say a few words regarding your time after school.
Na niseme machache juu ya maisha yenu baada ya shule.
I met Martin and his wife 4 years ago
Nilikutana na Martin na mke wake miaka 4 iliyopita
when they visited Arnd and Simone in Germany in our town.
walipomtembelea Arnd na mke wake kule Germany.
They had a presentation on Tanzania and on the school project
Walikuwa na mawasilisho juu ya shule na pia juu ya Tanzania,
in a big hall for an audience of nearly 200 people.
wakiwa katika ukumbi uliojaa watu zaidi ya 200.
What I heard and saw about the school and about your charismatic leader Martin
Kwa hiyo kitu ambacho nilisikia ni juu ya uongozi wako wa uchangamfu na pia mambo mengine juu yako wewe Martin.
made me curious, and I said I would like to come and see his school and his
Kwa hiyo yale niliyojifunza kutoka Martin yalinipa hamu ya kuja kujifunza na kumtembelea
beautiful country one time.
na pia kujifunza juu ya nchi yake nzuri Tanzania.
So I So I was very happy when I could join Arnd and Simone for this trip, together with my friend and former colleague Ingrid.
Kwa hiyo pia nilifurahi sana kuungana na anti juu ya safari hii pamoja na rafiki yake Ingrid Hussein and wife. Asante.
And what we saw during the last days impressed us deeply.
Kwa hiyo yale ambayo tumeona katika hizi siku ambazo tumekuwa hapa zimetufurahisha sana.
Martin showed us the primary school and the secondary school here in Dongobesh.
Martin alituonyesha juu ya shule ya msingi na pia juu ya shule ya sekondari.
We saw the buildings, the classrooms, the dormitories, the yard, the animals.
Tuliona madarasa, mabweni na pia hata viwanja.
And we had the feeling that this is a wonderful place to be.
Na tulijisikia kwamba ni sehemu ya ajabu na nzuri sana kuwa.
We saw you, how you had your meals together.
Tuliona vijana wakila pamoja,
How you sang and prayed.
wakiwa wakati mwingine wakiimba na kusali.
We saw you learning in the classrooms.
Tuliwaona mkijifunza katika madarasa yenu.
And afterwards helping to keep this place clean and beautiful.
Na tuliona jinsi mkisafisha mazingira yenu na kuyatunza.
Some of you stood in front of us and presented on a certain topic.
Na wengine mliweza kusimama mbele yetu na kuwasilisha mada mbalimbali mbele yetu.
You had presented information about Tarangire National Park and about Ngorongoro Reservation Area and the crater.
Mliwasilisha mada juu ya Tarangire, lakini pia na mbuga yetu ya Ngorongoro.
Some of you spoke about the use of the computers and the digital media.
Na baadhi yenu mlizungumza juu ya mada ya matumizi ya kompyuta na juu ya teknolojia ya mawasiliano.
It's not easy to stand in front of people
Si rahisi kusimama mbele ya watu
you don't know and to talk. It's not easy to stand in front of people you don't know
Yes, si rahisi kusimama mbele ya watu na kuongea,
and in a foreign language.
Na hasa katika lugha ya kigeni.
But your presentations were very, very good. Congratulations.
Na mawasilisho yenu yalikuwa mazuri sana sana na hongereni.
Those who did had a clear voice and knew their texts by heart.
Na wale ambao mliwasilisha, mlizungumza na mlijua mnachokizungumza.
We got a lot of information on your beautiful country.
Kwa hiyo tumejua mambo mengi juu ya nchi yenu na juu ya nchi yenu nzuri.
When you leave the school now, keep in mind what you experienced here.
Sasa mnapoondoka hapa shuleni,
Among many other skills,
kuna mambo mengi ambayo mmejifunza hasa kuhusu masomo yenu.
Your knowledge of the English language is very important.
Ufahamu wenu juu ya lugha ya Kiingereza ni muhimu sana.
And the capability to use digital information as well.
Na uwezo wenu wa kutumia maarifa ya kielektroniki au kidigitali ni muhimu pia.
This is the access to information and knowledge that is available for you in the internet on every topic you can think of.
Na hii ni njia ambayo mnaweza kufikia maarifa mbalimbali na taarifa mbalimbali katika dunia hii.
You can liaise with others that are not at the same place you are.
Na mnaweza mkawasiliana na watu wengine ambao hamko sehemu moja.
The ability to write, to read.
Na hii pia imewapa uwezo wa kuandika na kusoma.
The knowledge about your own country.
Ufahamu juu ya nchi yenu.
And the relevant developments in the world.
Na maendeleo mbalimbali katika dunia hii.
And your knowledge of English and the use of computers open you the world.
Na maarifa yenu juu ya lugha ya Kiingereza na pia juu ya kompyuta inawafungulia dunia.
It's great that Arnd, the founder of the Trust Bridge of Hope, that supports the school,
Na hii ni jambo muhimu sana kuona Anti pamoja na taasisi ya Bridge of Hope wakiwa wanaunga mkono na kusaidia kazi hii.
Is a computer expert and equips the school with tablets and servers and IT knowledge.
Na kwamba anti huyu ni mjuzi juu ya mambo haya ya kompyuta na pia vishikwambi na juu ya elimu hii ya kidigitali.
But this school gave you more.
Lakini shule hii imewapa zaidi.
I tell the graduates,
Kwa hiyo ninyi wahitimu,
I have the impression that you are a part of a very strong community here.
Kwa hiyo ninyi ni sehemu ya jamii imara hapa.
People here care for other people.
Watu hapa wanajali wengine.
Teachers and students care for their environment.
Walimu na wanafunzi wanajali juu ya mazingira,
They support each other.
wanasaidiana kila mmoja.
Each of you knows that he is a beloved child of God.
Kila mmoja anajua kwamba yeye ni mtoto wa Mungu,
This gives you strength and makes you calm and self-confident.
na hii inawapa nguvu na ujasiri wako binafsi.
In your future, you will have times when things get difficult,
Kwa hiyo ni katika mbele yenu mnayo fursa
when you don't achieve what you want,
pale ambako mtashindwa kufikia yale mnayotamani.
when illness or other circumstances set you back,
Wakati mwingine pale ambako ugonjwa au hali dhaifu ya afya inapokurudisha nyuma,
and you may have to adjust your goals.
na hivyo inabidi lazima kujipanga upya ili kuandika upya malengo yako.
In these times, remember your time here in this community of the school.
Katika nyakati hizo kumbuka yale ambayo umejifunza hapa na yale maisha yako hapa shuleni.
Remember what makes you strong.
Kumbuka yale yanayokufanya kuwa imara zaidi.
Remember that there's something in you you can rely on.
Kumbuka kwamba ndani yako una kitu ambacho unaweza kukitegemea.
I have seen you when you spoke to us,
Nimewaona mkiwa mkituongea na sisi.
and I know that you have a strong basis mentally and spiritually.
Kwa hiyo naona kwamba ninyi mna msingi mzuri sana kiroho na kiakili.
Tanzania is a beautiful country,
Tanzania ni nchi nzuri sana
and it needs young people like you in order to develop its infrastructure and its society.
na inahitaji ninyi vijana katika kuendeleza miundombinu yake na maendeleo mengine.
I wish you all the best for the future.
Nawatakia kila laheri katika maisha yenu
May your dreams come true.
na kwamba muweze kufikia ndoto zenu,
I wish you and your families good luck and a happy future.
na nawatakia kila laheri familia zenu na ninyi pia.
I wish the school further development,
Nawatakia shule maendeleo zaidi na pia kuwaombea kuweza kupata watu zaidi wa kuwaunga mkono
strong supporters, great teachers as you have now,
na walimu wazuri zaidi kama wale ambao mnao leo, na pia kiongozi mzuri
and a good leader. And many, many more celebrations like this celebration today.
na sherehe nzuri zaidi kama hii ya leo,
I hope that many parents, like your parents here,
na pia kuwaona wazazi wazuri kama wazazi wenu wazuri wa kesho,
send their children to this wonderful school.
kwamba watume watoto wao katika shule hii.
It's so important that you, parents, support your children.
Na ni muhimu kwa ninyi wazazi kuwaunga mkono au kuwasaidia watoto,
They are the future of this country,
kwa sababu ni vizazi vya mbele vya taifa hili
and you can be very proud of them.
na mtajivunia juu yao.
I wish the teachers all the best.
Nawatakia kila laheri walimu,
You do an excellent job here.
kwa sababu mnafanya kazi nzuri sana hapa.
And I wish Martin power and endurance to keep the school and the other schools running.
Na mimi namtakia pia Martin nguvu mpya na ari mpya na ujasiri mpya katika kuongoza shule hizi.
He is an incredible person, and you are very lucky to have him as a director.
Ni mtu muhimu sana na wa pekee sana, na kwa kweli mmebarikiwa kuwa naye. Pigeni makofi mengi sana.
Martin, I would like to give you a plate on our Bücherbahnhof. You can't translate this.
Okay.
It's a building that stands for books, for education, and for information.
Anapenda kumpa zawadi ambayo inaonyesha juu ya nyumba yao ambayo imebeba taarifa mbalimbali. Kwa hiyo Martin anapokea kama zawadi. Makofi mengi sana na mashangilio.
Jamani, picha hata hii nikikosa itakuwa
Naomba picha ipatikane, tafute vizuri kabisa. Na mimi bwana Mike sijui nikae pembeni au nibaki hapo.
au upate hata mtafsiri alikuwa muhimu sana. Asante sana sana. Thank you so much for this the great gift.
Asante sana. Umepata Boni?
And if you wonder what the number means, the number is the date, the year, 1264, when Erzhausen was first mentioned in the historical scripts.
Thank you so much.
Kwa hiyo kuna namba hapa ambayo ni mwaka ambao jengo hili lilibuniwa, lizungumzwa na kuandikwa ili ijengwe mwaka 1264. Pige makofi, ni zamani sana sana bila shaka.
And what I have here is the official flag of Erzhausen.
Thank you so much.
Of our town, not the country.
Anamkabidhi pia bendera ya mji wake.
Oh.
Anamkabidhi makofi mengi sana bendera ya mji. Mashirikiano mazuri kabisa jamani. Tunamshukuru Mungu. Asante sana.
Asante sana. Thank you so much.
Karibu Martin kupokea.
Asante sana.
So thank you very much for hosting us here at school and at your home, and for providing us the great time we had here. All the best for you, for the graduates, for the school, and thank you a lot for this great time in Tanzania. It's a beautiful country, a great country.
Thank you so much.
Asante sana.
Thank you.
Anashukuru sana kwa jinsi ambavyo wametunzwa na jinsi walivyopokelewa kwa ukarimu wote, na anawatakia kila laheri wanafunzi, na anashukuru kwamba kwa kweli ametembelea nchi nzuri sana.
Yeah, thank you so much. Mama. Asante. Mama, mama njoo, mama.
Nafikiri kwa nini msikae pale katikati?
Ngoja tupate picha na mama we hapa karibu kabisa.
Piga picha.
Boni. Asanteni sana, asanteni sana. Yaani tumeheshimishwa kwa namna hatukujua.
Na makofi mengi kabisa, mengi kabisa kwa heshima hiyo.
Asanteni sana. Kweli.